Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna mtu amenielewa, hebu aseme amina mahali hapa. Kuona kupitia fikra, kupitia mawazo yako, Mungu anafungua namna hiyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unawezaje kuona kupitia utashi wako, matakwa yako? Hapo unaweza kuona kupitia utashi wako. Hapa Mungu huwa anatumia kitu kinaitwa mzigo wa ndani. Hebu mtu mmoja aseme mzigo wa ndani. Sema tena kwa afya, mzigo wa ndani. Sema kwa sauti kubwa, mzigo wa ndani. Unajua kanisa likiyajua haya mambo na tukaanza kujenga mahusiano na Mungu na kutembea kwenye haya mambo, hao waganga wote wanaotumia jina la Yesu hawawezi kutudanganya tena, maana tuna uwezo wa kusikia, tuna uwezo wa kuona sisi wenyewe. Akitokea mwingine anakuja kuthibitisha kile ambacho tumeshakiona sisi. Kama ambavyo Roho Mtakatifu alisema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa nini anasema ile? Maana yake wanaijua ni ipi waliitiwa. Mungu alishasema nao, Mungu alishawaonyesha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposema kwa kupitia mtu mwingine ni kuthibitisha kile ambacho tayari kipo ndani ya watumishi. Mzigo wa ndani. Mungu anasema na watu kupitia mzigo wa ndani. Siku zote, siku zote ukisikia ndani kuna mzigo wa kufanya jambo fulani, usipuuzie sauti hiyo. Narudia tena, ndugu wananchi, ukisikia una mzigo kwa ajili ya kitu fulani wa ndani, na ukitaka kujua mzigo huo ni wa Mungu, huwa unaambatana na amani ya Kristo ndani yako. Unasikia amani imetawala na mzigo umeshika. Hii ndio huwa inawafanya watu wanaacha kazi, wanaingia kwenye utumishi. Mzigo wa ndani. Oh. Lolote unalolilazimisha kulifanya na hauna mzigo nalo, huwa linageuka kwako kuwa mzigo. Huduma yoyote unayoingia kuifanya na hauna mzigo nayo, yenyewe ndio itakuwa mzigo kwako, badala ya kuifurahia itakuwa mateso kwako. Hauna mzigo na ndoa yako, itageuka kuwa mzigo kwako. Umechukua combination gani unaposoma? Huna mzigo nayo, itageuka mzigo kwako, utaliaje? Ndio ile ambayo unalazimishwa kwenda. Sitaki. Mtoto ule, wazazi wanakuambia tunataka ukasomee unesi. Bana, mimi sitaki unesi, mimi nataka bana niende zangu polisi. Ambia hamna nesi, ndio yeye, hamna mama, mimi polisi. Unalazimishwa kwenda nursing, unaingia chuoni, miaka yote huna amani kwa sababu hauna mzigo na hicho, matokeo yake kinageuka kuwa mzigo kwako. Nimesoma mpaka nikamaliza ualimu, nilikuwa sijaokoka, nimeingia kwenye ualimu huko, nimeshaokoka. Ndugu yangu, ile miaka 7 niliyofundisha nilikuwa kama niko jehanamu ndogo. Yaani naenda shuleni, nikiona shule nasikia moyoni ambacho tu kilini keep pale shuleni miaka yote hiyo 7 ni kusubiria wakati mwafaka, lakini nilikuwa sina mzigo. Nilikuwa mwalimu mzuri sana. Simaona hata hizi siku mbili tatu nimefundisha hapa, si nimefundisha vizuri? Si ndio maana mnakuja. Hivi nafikiri wa Pentekoste wa kizazi hiki, mchungaji waje hivi, karibia kanisa linajaa kama ufundishi vizuri. Yesu wa Nazareti. Yaani kwa nikiiona shule hivi nasikia yaani ni mzigo. Kilichoniwezesha kunifariji ni kimoja. Nikiingia darasani kipindi cha dakika sio 40 45 nimeshakasahau hapo. Nilikuwa na kigawa katikati. Nusu nafundisha, nusu nahubiri.
Na wanafunzi walinipenda. Nilikuwa nikiingia nahakikisha yale ambayo nimepanga kuyafundisha nayapeleka kama maji. Na ndani ya hizo nusu hizo dakika sijui 20 wamenielewa. Mungu alikuwa anawawezesha kunielewa. Na somo langu wanafanya vizuri, zilizobakia gombo la chuo kwenda mbele. Piga fire darasani, wanafunzi amen. Yaani nilifika mahali nikichelewa kwenda, yani kama nikichelewa kwenda nani darasani, monitor anatumwa mwende kwa mwalimu 6. Anakuja, mwalimu, kipindi chako mwalimu, dakika zinaenda. Walimu wengine hawafuatwi, mimi nafuatwa. Kwa nini? Wanajua kuna dakika 20 za material, dakika 20 gombo la chuo. Silete za kuleta hapa. Nina hasira moyoni. Mimi na huduma, na mzigo na huduma, alafu nakalia kwenye chaki hapa. Lazima tugawane chaki na gospel. Huko wasemaji amina. Hebu semeni nyie basi. Haya, hebu na nyie semeni amina niwasikie. Siku nimeacha kazi, wanafunzi walilia machozi. Mwalimu. Mpaka walimu, mpaka wanaume. Wanaume wago wali. Ukiona analia hivyo unajua kwa nadekezwa alipokuwa mdogo. Wale ambao hawajadekezwa wao wanalia tu. Bwana. Afu anasema tu, bwana. Bwana. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Siku mzigo umekolea. Nikamwambia mke wangu naacha kazi. Akasema wewe, uache. Nikamwambia, mtoto wa Kinyiramba, tusizinguane mjini. Nilipokuwa nakuchumbia sikukwambia kwamba mimi na mzigo wa huduma, uliniambia. Sikukwambia kwamba nikujaga niache kazi nimtumikie Mungu, uliniambia. Kielele cha nini leo mama? Ah, unajua haya mambo ni ya kufikia. Nikamwambia shut up. Kuanzia kesho hatuli siku 4 twende kanisani tukaombe Mungu. Haya, siku 5 nilimwambia. Tukajichimbia kanisani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Nikamwona tu mwenyewe anacheka tabasamu. Nikamwambia, nini? Nasikia amani kichwa chako. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Unasikia mzigo wa kufanya nini? Ni taarifa ya Mungu, ni macho ya moyo wako yametiwa nuru kuona kile ambacho Bwana anataka ufanye. Ni rahisi mno kutambua huduma ulionayo. Unaitambuaje huduma ulionayo? Una mzigo wa kufanya nini? Halo? Kuna watu hapa maisha yako yameshikwa na mzigo wa maombi, hauachi. Maana yake Mungu ameweka ndani yako roho ya neema na kuomba, mzigo wa kubeba kazi ya Bwana. Kuna watu hapa hata kama ni wa dini, ukiona tu watu wamekusanyika wengi wasikia hawajapigwa gospel, unasema niwaambie kitu. Maana yake wewe ni mwinjilisti. Kuna watu wanajisikia ni kupangilia somo, yani message, kichwa cha habari, unapangilia point ya kwanza, ya pili, conclusion. Unajua wewe ni mwalimu. Kuna watu unasikia ndani, yani ukimwangalia tu mtu namna hii, unasikia tu ndani kwamba huyu hapa mwizi huyu. Wewe unasikia unajua una huduma ya kinabii.